Katika kitu ambacho kitakuwa na thamani kubwa katika maisha yako ni vile ambavyo utakuwa na uwezo wa kujinenea mambo chanya kila wakati. Kwani watu wengi wamekuwa ni watu ambao wanajikatisha tamaa wao wenyewe. Hivyo ili kuondokana na dhana hiyo, nimekuandalia mambo ambayo unatakiwa kujiambia mwenyewe mara kwa mara kila uianzapo siku yako. Mambo haya yatakusaidia kuikumbusha akili yako mara kwa mara juu ya namna unavyotaka uwe. Jambo la kwanza, jijengee tabia ya kujiambia kuwa leo ni siku yangu ya kuweza kufanikiwa kwa kutenda kile nilichokuwa nimekipanga jana. Inaaminika kuwa siku nzima ya mwanadamu huamuliwa na mawazo anayoamka nayo asubuhi. Hivyo ukiamka na mawazo mazuri na siku yako itakuwa nzuri hivyo hivyo, na ukiamka na mawazo mabaya na siku yako itakwendea vibaya. Kwa hiyo ili kuepukana na kuwa na siku mbaya, jitahidi kuianza siku ukiwa na mawazo mazuri. Jambo la pili, jiambie kuwa mimi ni bora, hakuna wa kunikatisha tamaa, kwani hatima ya maisha yangu ninayo mwenyewe. Kuna nguvu kubwa sana katika kujinenea mazuri ndani ya nafsi yako, na ndiyo maana wataalamu wanasema kufeli kimaisha kwa mtu huanzia nafsini mwake na sio mambo yanayotokea nje ya nafsi. Jambo la tatu, jiambie kuwa kwa haya nitakayoyatenda leo, naamini mimi nitakuwa mshindi, kwani yatakwenda kubadilisha historia ya maisha yangu. Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake na akampa uwezo wa kuvizidi viumbe vyote vilivyopo chini ya jua. Hivyo binadamu ana umungu ndani yake, ana nguvu kubwa ya kufikia kile anachokitamani. Na hivyo kama ulikuwa hujui kuwa wewe ni wa pekee sana na unao uwezo wa kubadilisha maisha yako yakawa kama unavyotaka yawe, amini kuwa wewe ni mshindi daima. Amini kuwa hakuna ambacho kinaweza kisiwe ambacho unakipanga kiwe. Jambo la nne, jiambie kuwa mimi naweza na nitafanya kwa ubora jambo hili, kwani hakuna wa kunizuia kuyapata mafanikio yangu. Wazungu wana msemo mmoja unaosema kuwa nothing is impossible, wakiwa na maana ya kwamba hakuna kisichowezekana. Mungu ametupa dunia tuitawale pamoja na vyote vilivyomo. Hivyo itakuwa ni uzembe mkubwa sana kama hutoamini kuwa una uwezo wa kufanya makubwa sana tofauti na sasa. Una uwezo wa kufikia pale ambapo unatamani uwe tofauti na sasa hivi ulipo. Jambo la tano, jiambie kuwa kwa haya yote naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa nami katika kunisimamia haya yote ambayo nitayatenda siku ya leo. Hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo unapaswa kujiambia kila wakati na kila siku unapoianza siku yako ya mapambano dhidi ya kuuaga umaskini. Na ili hayo yote yakamilike, unahitaji kuamini na kuwa chanya kila wakati. Na kutakia mafanikio mema na Mwenyezi Mungu akubariki.